Leo tunaangazia maeneo ambayo ni hatari kwa usalama, ambayo zaidi utovu wa usalama watokana na maumbile, japo kuna yaliyochochewa na matendo ya binadamu. Kisiwa cha Nyoka karibu na Sao Paulo, Brazil. Kina nyoka wengi, hasa nyoka aina ya kipiri mwenye sumu yenye uwezo wa kuyeyusha mwili wa mwanadamu. Kisiwa hiki ni hatari kiasi kwamba serikali ya Brazil imepiga marufuku binadamu kutia guu humu. Bonde la Danakil baina ya Uhabeshi, Jibuti na Eritrea. Humu mumejaa volkano na gaiza ambazo hutoa gesi zenye sumu, kando na joto la kuyeyusha vyuma. Bonde la Kifo, jimbo la California, Marekani. Ni kama ulimbo unaokuvutia na kukuelekeza jongomeo. Ni mahali penye urembo wa ajabu, lakini hatari, ukomo wa hatari. Joto la juu kuwahi kurekodiwa duniani limerekodiwa hapa, kiasi cha nyuzi 57. Wakati wa baridi kali huwa baridi ajabu. Dhoruba zenye asili ya milimani husababisha mafuriko ya ghafla. Bonde la Kifo, Urusi. Hili lina mvuto wa ajabu kwa mandhari ya kupendeza, lakini hatari kwa usalama. Gesi zinazotokana na volkano zinaweza kuua yeyote aingiaye pale. Mivuke yenye sumu huviua vinyama na kuathiri wanyama wakubwa pindi waingiapo pale. Oymyakon, Urusi. Kama kwingine kwatisha kwa sababu ya joto, hapa patisha kwa sababu ya baridi. Kiasi cha nyuzi 71.2 chini ya sufuri. Maisha ni dhiki tupu na si kwa binadamu tu. Nadra mimea kuhimili baridi kama hii. Simu pia hazifanyi kazi. Mlima Sinabung, Indonesia. Daima kuna hatari ya milipuko maana mlima huu ni volkano hai. Mara nyingi tu mlima umelipuka na kuwaacha wengi bila makazi. Miji na vijiji hufunikwa kwa lava na jivu kila unapolipuka. Vifo hutokea kwa wingi. Mji wa Naples, Uitaliano. Mji maridadi, kivutio cha wengi. Si majengo, si vyakula vya aina yake, ila hatari ipo ya uandama kama kivuli. Mji huu unakalia volkano ambayo ikiamua kulipuka kutatokea vifo na uharibifu usiokadirika. Kulipuka kwake kwaweza kutokea bila arafa wala taarifa. Ziwa Natron, Tanzania. Si joto tu linalotisha huku, na joto laweza kufikia nyuzi 60. Maji ya ziwa hili ni hatari. Kiasi cha chumvi ni cha juu hadi kinakausha wanyama. Kinachoma ngozi. Rangi kwenye machapisho hudondoka mara moja. Mailsu, Kyrgyzstan. Hatari yatokana na unururishi maana mji wenyewe ni chimbo la madini ya urani. Madini haya yametumika katika miradi chungu ya zana za kinyuklia za Urusi. Kemikali zenye sumu zipatikanazo humu huathiri mwili na kuudumaza. Kutokea kwa zilizala, maporomoko ya ardhi na mafuriko huongeza hatari za kueneza sumu nururishi.
Eneo la Bermuda, bahari ya Atlantiki. Ni eneo ambalo ni kama pembe tatu baina ya Florida, Puerto Rico na Bermuda. Ni eneo kizungumkuti. Eneo ambapo ndege na meli zimesemekana kupotea katika hali ya kutatanisha. Ila kunao watu wanaodai ni uzushi tu. Kisiwa cha Fraser, Australia. Ulimbo unaonata kwa urembo wa fuo zake zenye mchanga mweupe na maji maenge na kukuingiza hatarini. Kisiwa hiki kimejibaidi na kimejaa buibui wenye sumu na mbwa mwitu buai. Majini mna yavuyavu na papa hatari. Fukushima, Japani. Eneo ambalo lilipatwa na mkasa wa mlipuko wa kiwanda cha kinyuklia uliotokea baada ya zilizala na tsunami kutokea mnamo Machi mwaka wa 2011. Kukawa na kiwango cha juu cha nururishi hatari kiasi kwamba watu na wanyama wameathirika na ulemavu aina aina. Upwa wa viunzi vya mifupa Namibia. Hili ni eneo hatari ambalo limepata jina lake kutokana na mabaki ya nyangumi na sili yaliyotapakaa kote ufuoni. Mabaharia waliovunjikiwa na meli na watu wengine wamefia humu kutokana na mazingira magumu. Ziwa Kivu baina ya Congo DRC na Rwanda. Ndanimwe mna matrilioni ya gesi ya methani na kaboni dioksidi ambazo zikipata upenyo zitazua mlipuko na maangamizi ya mamilioni ya watu wanaoishi karibu. Hili lawezekana iwapo panaweza kutokea mlipuko wa kivolkano chini ya ziwa. Guatemala, Marekani ya Kati. Eneo hili lenye wakazi wengi ni eneo hatari kwa kuwa liko baina ya bahari ya Caribbean na ile ya Pasifiki, linakumbwa na tufani nyingi ajabu. Vimbunga na tufani mbaya kiasi cha kufuta kabisa kijiji kizima na wakazi wake. Ziwa Nyos, Cameroon. Kisehemu cha magma au miamba iliyoyeyuka kinapatikana chini ya ziwa na hupenyeza gesi ya kaboni dioksidi majini ambapo inageuka na kuwa tindikali ya kaboni. Mnamo mwaka 1986, pengine kutokana na maporomoko ya ardhi, Ziwa Nyos lilifoka wingu kubwa la gesi ya kaboni dioksidi ambayo iliwaua watu takribani 1746 na mifugo 3500 katika maeneo yaliyo karibu. Miyakejima, Ujapani. Hapa utaruhusiwa tu iwapo umevaa maski. Hii ni kwa mujibu wa sheria kwa usalama wako. Huwa na gesi ya salfa au kiberiti kwa wingi. Kasoko ya gesi ya Darvaza, Turkmenistan. Eneo hili hujulikana kama malango ya motoni. Lina gesi ambazo zimekuwa zikiwaka tangu mwaka wa 1971. Hutoa joto kali, tope linalochemka na mvuke mzito. Kisiwa cha Morgan, Marekani. Kisiwa hiki kiko South Carolina na kina tumbili wa aina ya rhesus. Tumbili hawa wanasemekana kuwa na virusi vya herpes B. Walihamishwa kutoka Puerto Rico walikokuwa wakisambaza virusi hivi hadi kwa binadamu.
Watafiti wenye vibali spesheli tu ndio wanaruhusiwa humu. Shimo la Bluu, Dahab, Misri. Mashimo ya bluu huwa mashimo ya mdidimio na hili ni mojawapo wa yale makubwa zaidi ulimwenguni. Watu huja hapa kupiga mbizi na zaidi ya wapiga mbizi 200 wamepoteza maisha yao ndani ya shimo hili. Minkin, Uchina. Huu ni mji ulioko kwenye ngama au chimbe iliyo baina ya majangwa mawili. Hukumbwa na dhoruba kali za mchanga ambao hufukia maeneo yenye mimea na kupafanya mahali hatari kwa watu na hawana budi kuhama. Mji wa Wittenoom, Australia. Mji huu ulijengwa juu ya chimbo la madini ya asbestos. Wakazi wake wengi na hata wageni walikufa kutokana na sumu itokanayo na madini haya. Centralia, Marekani. Haya ni mahame ya mji katika jimbo la Pennsylvania ambapo moto wa makaa ya mawe umekuwa ukiwaka chini ya ardhi tangu mwaka wa 1962. Hutoa gesi hatari. Ziwa linalochemka Dominika. Ziwa hili hurusha maji ya moto ambayo ni hatari. Pia maji yake huwa ya rangi ya kijivu na bluu. Watu wawili walikufa wakati mmoja kutokana na mlipuko wa ghafla wa gesi za volkano. Mlango wa bahari ya Saltstraumen, Norway. Eneo hili lina mikondo ya maji yenye nguvu zaidi ulimwenguni. Huzuka kizinga cha maji kila baada ya masaa 6. Msamiati. Ngama au chimbe. Eneo dogo jangwani mnapopatikana maji na mimea. Kizinga cha maji. Eneo majini ama mtoni au baharini ambapo mikondo hukutana, maji yakawa yanazunguka na vitu huvutwa ndani. Methali, maji hufuata mkondo. Manake ni kuwa wanyonge hufuata wenye uwezo. Katika upanuzi wa maana, ili kuwa na msamiati wa kueleza dhana fulani zenye mfanano na vitu ambavyo tayari vipo, viungo vya mwili hutumika katika lugha nyingi. Leo tunatafakari kuhusu mkono. Kile kiungo cha mwili kinachotumiwa kushikia na kufanya vitendo vingine chungu nzima. Hupanuliwa na kutumika kwa maana ya viungo vya wanyama. Kwa mfano, mkono wa tembo, mkono au mikono ya pweza, au ukasema simba alimtia mkononi, au mkono au kikono au kono la mumea hasa inayotambaa, mkono wa ndizi. Kisha kuna vifaa, kwa mfano mkono wa sufuria au maumbile, mkono wa bahari, mkono wa mto, mto wa mkono, au kipimo kutoka kiwiko hadi ncha ya kidole kama sentimita 45. Asanteni kwa kutuunga mkono. Karibuni tena kwa video tulizoandaa tayari na tutakazoandaa baada ya hii.